Wa chuo unaweza ukachangia, japo kwenye hii sijaona kama kuna ulazima sana huo, japo vile vyuo vikuu vikongwe vimeshika nafasi kubwa zile. Ukiangalia University of Nairobi, ukiangalia University of Makerere ziko nafasi nzuri zaidi kulinganisha na vyuo vingine labda. Japo viko vyuo vichanga navyo vimefanya vizuri, lakini bado kuna hiyo faida ya kuwa na huo ukongwe. Kwa kifupi ni si kitaaluma, lakini huduma zinazosaidia taaluma, labda wanafunzi watafikaje, wanafunzi wanapokewaje, taarifa za mwanafunzi anawezaje kuzipata kwa urahisi, taarifa za wadau wengine wa maendeleo wanaweza kuzifikiaje kirahisi, mwanafunzi anayetaka kupata labda udahili anafanyaje kirahisi, labda huduma za afya na nyinginezo. Kwa hiyo ule urahisi wa kuendesha masuala yenu ya kibiashara, masuala yenu ya kihuduma ndio yanachangia kwa kupitia tovuti, kwa nilivyoielewa hii UniRank, tofauti na vigezo vingine ambavyo wanaangalia zaidi masuala ya kitaaluma.
Kuna vigezo ambavyo huwa vinaangaliwa pale ambapo ubora wa vyuo unafanyiwa, hiyo inaitwa ranking kwa lugha ya Kimombo. Na hivyo ni ubora wa elimu inayotolewa, lakini pia ubora wa machapisho kupitia tafiti mbalimbali zinazofanyika, lakini pia kupitia na huduma za jamii ambazo zinatolewa katika vyuo husika. Na bila shaka kwa UDOM kuwepo kwenye hiyo orodha, maana yake ni kwamba tumeweza kutoa huduma ambayo inakidhi vigezo hivyo, na ukiangalia idadi ya wanafunzi inaendelea kuongezeka na wanafunzi wetu wanauzika sokoni kiasi kwamba hakuna mashaka kuweza kukiona chuo Kikuu cha Dodoma kikiwa katika orodha hiyo.
Kwa kwenye vyuo 200 bora Afrika, lakini matamanio yetu kufika 2030 tuwe chuo kikuu 20 bora Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bado tuna safari ndefu kutoka 136 mpaka kufika 20 bora, sio kazi ndogo ya kufanyika. Ina maana sasa katika vile vigezo ambavyo vinatumika lazima tuanze kupangua moja baada ya nyingine. Kwa mfano ufundishaji, mazingira yetu yakoje, tumeboresha kiasi gani, utafiti tunafanyaje, marejeo. Sasa marejeo ni kwamba tujisajili kwenye mifumo au kwenye majukwaa ambayo mtu akitafuta anaona kwenye majukwaa ya kimataifa, kwa sababu taarifa nyingi zinatakiwa zipatikane kwenye mifumo. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya kutoka 136 tufike 20 bora.
Azam TV, burudani kwa wote.